Haya, kocha wa Yanga Luc Eymael ambaye amenukuliwa na chanzo cha taarifa ambayo imepenyezwa na Yanga News blog, ambaye amezungumza moja kwa moja kutokea nchini Ubelgiji, na mzungumzia kocha mkuu wa kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria Luc Eymael ameweka wazi na kufichua na kusema kwamba katika usajili wa dirisha hili kubwa anaweza kuweza kuongeza winga mwingine matata, winga mwenye kasi ya kimbunga ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupiga krosi za nguvu ambazo zitapelekea madhara kwa timu pinzani, ama krosi ambazo zitakuwa na madhara kwa timu ambayo itakuwa ikicheza na Yanga. Unafahamu uwezo wa BM3, amzungumzia Bernard Morrison. Kwa hiyo Luc Eymael ameweka wazi na kusema kwamba yuko mwingine ambaye atamwongeza kikosini kwa ajili ya kuweza kumimina cross kama chapati za kumimina hivi. Alafu kazi ya Juma Abdul pia unaifahamu, lakini pia kazi ya Ditram Nchimbi pale mbele, kazi yake itakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba anacheza ama anacheka na nyavu za timu pinzani kila ambapo watakuwa wakicheza. Sasa itakuwaje? Tusubirie tuweze kuona, lakini taarifa zipo hivyo ama imeelezwa hivyo kupitia kwenye vyanzo mbalimbali vya taarifa ambavyo vimekuwa vikieleza kuhusiana na hili ama kuhusiana na dirisha kubwa la usajili. Klabu ya Yanga ambayo imepania kuweza kufanya vizuri kwa msimu ujao ama kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu ujao, baada ya msimu huu kuonekana wazi kabisa kwamba jitihada zimeshindikana ama jitihada zimegonga mwamba baada ya Simba kuweza kujihakikishia ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 19-20. Na Simba kama watafanikiwa kuweza kutoa ubingwa, manake ni kwamba watakuwa wametoa ubingwa mara ya tatu mfululizo. Wenyewe wanasema kwamba back to back, back to back mpaka ifike mara 10 ndiko ambako wataachia timu nyingine kuweza kuchukua ubingwa. Na kama Simba atafanikiwa kuweza kutoa ubingwa mara hizo zote mfululizo, manake ni kwamba rasmi sasa atampita Yanga kwenye ile sifa ya kwamba klabu ambayo imetoa mataji mengi ya ligi kuu itakuwa ni Simba, back to back 10. Sasa Yanga wamepanga kuweza kufanya makubwa kwa msimu ujao. Katika mapendekezo yangu nimetaka niletewe winga halisia mwenye mbio na pumzi ya kutosha, uwezo wa kupiga krosi za maana kwa washambuliaji, kuingia kwenye mwenyewe katika eneo la hatari na hata muda mwingine kuweza kufunga yeye mwenyewe. Luc Eymael amenukuliwa ama na mnukuu hapa, anasema kwamba nieleze wazi kabisa viongozi wangu wamekuwa wakinifurahisha kweli kweli, kwani tumekuwa tukishirikiana hatua kwa hatua kutafuta wachezaji wote ambao tunatamani kuwa nao Yanga msimu ujao. Ni wazi kabisa kwa kiwango ambacho tumekiona kwa washambuliaji wetu msimu huu hakikuwa kibaya, ila ukweli usiopingika tutakuwa tunatakiwa kuweza kuongeza striker mwingine mwenye uwezo na asili ya kufunga. Nami nimefanya hivyo katika ripoti yangu. Nina majina kadhaa pia ambayo tumeanza kufanyia kazi, siwezi kuyataja, lakini ni wachezaji wazuri na wachezaji ambao watakuwa na manufaa, na wachezaji wengi ambao wanataka kuja kucheza Yanga msimu ujao ambao ni mastriker. Amesisitiza Luc Eymael kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na jambo hilo, na kuchombeza kwamba ni Papy Kabamba Tshishimbi pekee ama ni kati ya wachezaji ambao hawezi kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Yanga, wala mashabiki wasihofu, kwani yeye ndiye kocha na anaelewa kila anachokifanya na kila ambacho kinaendelea. Na Luc Eymael akaendelea kusema kwamba nafasi nyingine katika ripoti yangu nilitaka beki wakati ambaye anaweza kuwa bora kama alivyo Lamine Moro, Kevin Yondani au zaidi yao, na tayari ninao wachezaji wa aina hii kutoka sehemu mbalimbali, na kama tutaweza kuweza kuelewana nao, inaweza kuwa nafasi ya kwanza kusajili mchezaji mpya. Sasa Mwamnyeto hapa anafaa kabisa. Haya, akaendelea kusema kwamba eneo lingine, kiungo mwenye uwezo wa kucheza kama mkabaji au mshambuliaji, yani kama vile alivyo nahodha wetu Papi Kabamba Shishimbi, na tayari nimekuwa nikifuatilia na kuzungumza mwenyewe na wachezaji ambao wanacheza katika eneo hilo. Mambo ya Clatous Chama kidogo tu yaweke pembeni, nayo si ya kweli, ni maneno tu ambayo yamekuwa yakizungumzwa, alisisitiza kocha Luc Eymael na kusema kwamba amewaambia viongozi waendelee kuweza kuangalia kuhusiana na ripoti ambayo aliacha. Lakini huku Tariq Seif Kiakala pia ambaye mkataba wake unamalizika anatajwa kwamba huenda akaendelea kubakia ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu ya kitu ambacho ameweza kuweza kukionyesha kwa muda mfupi tu baada ya yeye kuweza kusajiliwa na Yanga. Kwa hiyo tarajia kuendelea kuweza kumuona akiendelea kukipiga ndani ya klabu hiyo ya Jangwani. Lakini Eymael pia amekuwa akifurahishwa na taarifa njema za usajili kutoka kwa kampuni ya GSM ambayo pia wanasimamia swala zima ama mpango mzima, na kuwaomba mashabiki wa timu hiyo kuwa na subira katika kipindi hiki, kwani mambo makubwa yanakuja na hayataki haraka. Luc Eymael ambaye anatarajiwa kuweza kutua nyumbani hapa nchini Tanzania wakati wowote kuanzia hivi leo, ameyazungumza hayo siku chache baada ya mkurugenzi wa uwekezaji GSM Engineer Hersi Saidi kuahidi kuwa kuiwezesha Yanga kufanya usajili mkubwa katika dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Kwenye moja ya nukuu zake, Saidi anasema kwamba Yanga itasajili wachezaji watatu kutoka katika ligi tano bora barani Afrika ili kuweza kuboresha kikosi chao kiweze kutoa ubingwa wa Tanzania bara msimu ujao, na kuongeza kuwa kwa njia ya mtandaoni Luc Eymael amesema moja kati ya mapendekezo aliyoyaacha kwenye meza ya uongozi wa timu hiyo ni mahitaji ya wachezaji wapya 7 kwa ajili ya kuweza kukisuka upya kabisa kikosi hicho. Na nukuu, taarifa njema za usajili pia ni kwamba mashabiki wote wa Yanga ni wakati wa kuendeleza mshikamano, lakini pamoja na yote hayo bado wanatakiwa kuwa na subira katika kipindi hiki, kwani mambo makubwa yanakuja. Ni kauli ya Luc Eymael, bosi mwenyewe au kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga. Na Eymael ambaye anasema kwamba anafuatilia kila kitu kinachozungumzwa na viongozi na kugundua kwamba mahitaji yake yote aliyoyaomba yameweza kuzingatiwa, na kikubwa sasa ni kwa mashabiki ambao wanatakiwa wawe na subira, kwani dirisha likifunguliwa kila kitu kitakuwa sawa na watajua nini kitaendelea ama kipi ambacho kitaweza kufanyika. Kupitia kwenye taarifa hiyo iliyosemwa na Saidi Hersi Saidi kuhusiana na usajili huo wa wachezaji wawili na washambuliaji wa kati na wote wana vigezo vya kuwa vinara wa upachikaji wa mabao kwenye ligi zao kwa misimu zaidi ya misimu miwili na hivi karibuni, pamoja na kiungo bora ambaye atasajiliwa pia kwenye kikosi hicho cha Yanga. Saidi ama Hersi Saidi engineer mwenyewe alinukuliwa na kusema pia pamoja na kusimamia swala la kuhakikisha Yanga inaingia kwenye mfumo wa kisasa, wamepanga mpango wa muda mfupi ikiwemo kusafisha kikosi hicho ili kusajili upya kuweza kutimiza malengo ya kutoa ubingwa na kurudisha furaha kwa mashabiki wa timu hiyo. Namnukuu hapa, anasema hivi: tunahitaji timu ifanye vizuri, ndio malengo yetu kama GSM. Hatuwezi kufanya biashara na timu inayoshika nafasi ya pili au ya tatu. Tunataka kurekebisha tatizo hilo kwa kusajili wachezaji wenye uwezo ili kuchukua ubingwa kwa kuongezea wale wenye uwezo ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo ni kauli ambayo aliizungumza mhandisi au engineer Hersi Saidi kuhusiana na swala zima la usajili. Usajili ambao wanaofanya ni kwa ajili ya Yanga kuendelea kuweza kufanya vizuri, ikiwemo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu ujao, lakini pia kufanya vizuri katika mashindano ya nje na ndani ambayo Yanga kama itapata nafasi ya kuweza kuyashiriki mashindano hayo. Wenyewe hawawezi kuweza kufanya mambo makubwa kwa timu ambayo pengine labda haifanyi vizuri. Kwa hiyo lengo lao ni wao pia kuweza kupata faida kupitia klabu ya soka ya Yanga, lakini pia inasisitizwa kwamba nyota tofauti tofauti kutoka kwenye ligi tano bora. Hivi nikikwambia utaje ligi tano bora, ni ligi zipi ambazo utazitaja? Sasa wakati nitakupa nafasi ya kuweza kuzitaja hizo ligi, unatakiwa kuweza kufahamu sasa kutoka kwenye hizo ligi tano ambazo umezifikiria zinapatikana hapa barani Afrika, basi fahamu kabisa kwamba kuna wachezaji ambao watatokea kwenye hizo ligi na kuja kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hii iko wazi na ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikiweza kuelezwa na watu wa klabu hiyo ya Yanga, lakini pia GSM ambao wamekuwa wakishirikiana na Yanga kwa uzuri zaidi. Unafikiri nani ambaye anaweza kuweza kuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga? Unaweza kuweza kuacha maoni yako hapa na mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi. Unga tela kwa sababu taarifa zote zimepitishwa kwenye chujio na zikachujwa, halafu zikakufikia wewe popote pale ambapo ulipo.
Wape salamu.